So in South Africa kuna kamsee kalikuwa kanaitwa Andre Stander.
Mhm.
Sinajua.
Mhm.
So Andre Stander alikuwa one of the most infamous bank robbers in South Africa. You know why?
Mm. Mhm.
Because he was actually a policeman who robbed banks on his lunch break, then returned to the scene as the investigative officer.
Okay. Mm.
Tem watu fikiria.
Yeah.
Nasikia hiyo?
That's using his profession to good use.
Yeah.
Yeah. Mm.
'Cause just show up there like,
Mm. Mi sana sana sikuangi na, I don't have anything na bank robbers. Those are insured money.
Yeah.
Yeah.
As long as you don't shoot anyone or you don't kill anyone.
Mm. Yeah. Alafu nasikianga makarao, I don't know kama ndivyo you happen that time. Ah, uko down south, but hapa nasikianga shift mob inakuaga around lunch time.
Yeah. Yeah.
Mm.
Oh, yeah, shift.
Yeah, most of the shifts. Mm. So unapata sijui ka bank fulani.
Yeah, so
Si ushaisikia nini, maybe Kimathi Street, a bank was being robbed. Angalia time.
yeah.
It's around 12 going ama minutes past 1.
Okay.
Yeah.
But kitu imekuwa interesting ni lately, when's the last time you heard about a bank robbery in Kenya?
I don't know.
It's been long, eh?
It's been long.
Nikaa watu wana thugs are moving to other things, ama?
Mm. What are they stealing these days?
Sindio? I don't want to know. Yeah.
Mm.
But now talking about robberies, eh?
Mm-hmm.
Did you see e video? There's a woman who people come out of her house with TVs and what?
Oh yeah.
Then she starts screaming at some point.
Screaming.
So I don't know why did she wait? Like, it's a very confusing video because one minute I understand you can be so scared that you don't do anything.
Mm. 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 Mm.
The other thing is, if she'd screamed just a few seconds before, because sahau kuna a construction site right next to her.
Mm.
Wale wase wakichukua hizo mawe big waziweke kwa streets, there's nowhere that car is going.
Mm. Mm-hmm.
But alianza kuscream after ama fala washaingia kwa gari, wametoka na TV, wametoka na, so I'm guessing she was super scared because unajua pia huwezi jua what you do in such a
Mm. Mm. If those guys wase wanaingia mchana kwa nyumba yako, they threaten you first and they tell you they have this and this type of weapons za kukuumiza.
Yeah. Yeah.
So all this time hakuwa anataka cause alarm, 'cause mi kwanza ile time alianza kuinua mkono, I was there like, what are you trying to do?
You can get shot still.
Yeah, you don't know. Huh? Ama wanaweza reverse ndaye wakugonge nayo.
Yeah.
Yeah. So for me, hata ye kuinua mkono was a dumb move.
Yeah, because you can get killed.
Wacha aende, wacha wako na guts za kuingia.
Hey, alafu fiti gari ilikuwa mpaka na number plate. So you can see the number plate. So unless they were using a fake number plate.
Yeah.
Yeah. So
Juu hata mwizi akiingia kwako, usikie mwizi, tuseme we are doing, people say God forbid, tuko hapa hivi live, eh?
Yeah.
Alafu nasikia tuseme there are no, unaishi peke yako, and then usikie kuku,
Yeah.
unajua unafaa kunyamaza tu. Even if kama umelala, unaona tu raya iko inaenda ime unplug simu yako karibu na bed, unaiangalia tu, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah, unafaa kujifanyisha unajifanyisha umelala.
Usidono.
But sa shida ni imevaa night goggles, inakuona tu vizuri 'cause unajua macho yako iko awake, alafu ikuulize, uko na nia gani na mimi?
We mwafu.
Alafu sasa mbaki mmeanza nini. So it's just one of those things ile musemaga, like even if you live in the safest neighborhood, close your door. Nacheki, especially place kama Kenya, just close your door, 'cause mu feel nika kuna wase ufikaga a certain level where they become too comfortable mpaka wase wafunge mlango. Ushasikiaga hizo story, like mtu afunge mlango and it's risky bana. Usijidanganye ati umeacha mlango yako ikiwa open. Raya zinaweza ingia. Nikwambia, like kuna one thing mupendaga kusema sana, mother alikuwa anapenda kuisema, like tukiwa watoi, mother alikuwa anatuambiaga lorna dhot jakuo nyalo ringo naye ot nifungie mlango, mwizi anaweza kimbia ingie kwa nyumba yangu. She used to say that shit and I never used to think about it till ile time ili happen, ule mse alikimbiaga kwa hao ya wenyewe, And then it was like the whole drama was captured on Ghetto Radio, nakumbuka Buru kuna kamseka kanahepishwa na wezi, kakaingia Buru, kakaingia kwa hao ya wenyewe.
Yeah. Oh, yeah.
Shida ni when the cops started shooting.
Ilikuwa saa to mchana.
Yes.
Ilikuwa na Saturday, yeah.
When the cops started shooting, they were shooting at the house. They didn't care if their people were there, because makara wa Kenya wanakuaga na upumbavu fulani ile, like they never look at the damage, like if we do this, we might cause all this damage, so wacha tu relax tufanye. Hatakagi kujua. Walikuwa na shoot tu pa, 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 pa. So it ended up like having like hiyo hao ilikuwa like a kichungi fulani, like they had to
The huyo mzee alicall Robo.
Yeah. And he was still killed.
Mo Robo was doing the show. Oh, he was killed.
Yeah, he was still killed. So he was saying the way he wants to surrender, Kenyan cops hatakagi kujua, 'cause unapataga by the time una surrender, most probably you are hiring the guns from them, so you have to go, 'cause unajua ukisurrender inamaanisha you are ready to sing. And if you're ready to sing, kuna hiyo nini hayo mse alibaki ameangushwa hivyo.
Hey, yeah.
But ya udem, I don't know how to think about it, 'cause niko sure kuna swali kasema that's an inside job. No, you would never know how you'd react if a gun is put to your head ama if someone threatens your life. And life is more important. You can replace anything, yeah.
Gani shai put your
Azizi, yeah.
Ah.
The only thing nishafanywa ni polisi washainificha makede. And I was 12 years old, so that's just child molestation, yeah.
I know, he's a.
So that happened to me. Tukiwa na bro, like back in the days, tulikuwa tunatembea katikati ya Shauri na Majengo, tukienda, tuko naishigi pale high rise, and so tunatembea, alafu zikatolea tu zile za "Mnaenda wapi?"
Okay.
Alafu kasema tunaenda nyumbani. So hiyo kusema tunaenda nyumbani, they took it as disrespect. "Ah, mnachukua mko na makende kubwa." So zikaanza kutufinya finya hapo. We are kids, but you can try and imagine a 12-year-old kid, how you look.
Shit.
So there's that. Wewe ushaika gun?
Aye.
Yeah.
Not once.
Yeah, damn, you're a thug.
Nigata nikienda na msee mara ya kwanza namuza first time.
You're a Yeah, hiyo ni
Mara ya kwanza ni kwa 209.
hiyo area tu ya Kabete.
Yeah. Kwetu. Si unajua that dude Madheri, man. Amekuwa amefungua branches. Unajua his network was getting big.
Yeah.
Unacheki sasa Gathiga na Gachie, ile kitu ina nini, ina divide ni kamto tu.
Yeah.
That Gitathuru River, Kitisuru. So now yeah, unajua mwizi ni ngumu aibe kwake, so yeye alikuwa anavuka tu. Kuna time nikitoka ghetto, tulikuwa tuna, si you know ghetto tulikuwa tunakaa like nikaa ni mtaa, natoka around 11 usiku.
Oh. Yeah.
So by the time nafika hapo, I think kwa nimedoze. So nashangaa, ai, kwa nini watu wanashuka na hapa si stage?
Yeah.
Kumbe mbele walikuwa wame nini, hijack mat moja. So wanaiperemba, watu wanashuka. Mi nimedoze, kuna mwizi yako hapa kwa diro.
Yeah.
Anaigonga, anaigonga, anasema we, we. Mi naamka namwangalia nashangaa, huko nikodia namulika na torch.
Oh.
Mi karudi kulala. Jamani no, unarudi kulala. Mwizi alikuwa amechapa. Kuangalia mbele,
Yeah.
cheki jamaa amesimama na G3 jo.
Yeah. So ilikuwa wezi ni G3, si ati damn.
Maze, yeah. So you know they hire them from cops.
Yeah, from cops. Yeah.
Kama G3 AK. Kwa mat mbili. So mnashuka. Kulikuwa na, you know, this other side of the road ni place iko na miti.
Yeah.
Ni drive by ya msee. Ni driveway ya msee. So hapa mbele, unajua hizo places za ocha, at that time haikuwa developed. So unapata ni, you know, kuna ka empty space hapo. Tukaenda tukalalishwa hapo. So nakumbuka alikuwa amecock gun alafu amenipointisha. Could feel it.
Wow. Damn.
Yeah. And then the bad part ni you guys kuwa na anything.
Okay.
Nilo unapeana tu fare, that's it. But kuna uncle yangu alikuwa amenidunga viatu, anaitwa Jemo.
Oh, but at least
So ndio tuna exchange. Ukibuy kiatu na umse ako na kiatu. So leo navaa yake, kesho navaa yako. So unakaa ni kama uko na catalog.
Yeah. Yeah.
You guy ilienda, you guy.
But alielewa.
Alichukua.
Alielewa vile alisikia uliwekewa gun kwa kichwa.
Yeah.
So ulienda home na mguu tupu?
Nenda home mguu tupu.
Oh, but at least hamkufanyishwa ile ya South Africa. Ulicheki ile ya South Africa? Kuna nini mathegi walienda kurob a South African eatery, place ya wasee kudishi, eh? Alafu they found a few people without money. Guy, men fanywa mtwerk jo. And you'll twerk. Yeah, ushaitry kutwerk?
Mi hata kama niko na do natwerk.
Yeah.
Nachifanya sina, you guy.
But do you know how twerking is hard? He was only twerk like men.
Shit.
Unaona msee jo, msee uko na muscles. Watu tuchezaga na life and death situations, eh? Hey, you guys a twerk.
Guys were vibrating.
Azziad has nothing on me. Unacheza ni? Hey, taweza kuwa Azziad utawezana kweli?
Talanta hela. Washangaa like
Yeah, talanta hela. Unaweza dance sana. 'Cause kumekuwa na hizo like SA always have such where unashikwa, like thugs find you don't have money, they make you do some stupid shit. Yeah, so kumekuwa na twerking. I think kuna moja pia ilikuwa like watu wanafosiwa wa sing, like you just sing nini, and you know there's a gun in your face, you'll do anything. That's why siwezi judge dem,
Yeah.
'cause I don't know what, maybe alikuwa na watoi kwa hao, najua like awezi, yeah.
Of course.
Unacha tu ziende, it's painful. Yeah, so ni hizo neighborhoods now ku come up with like, I don't know, hizi vitu wagawe 'cause hata vile ukiniambia, unajua neighborhood kama yenyu, it looks like such a secure neighborhood, like such a nini. Ukiniambia that has happened twice, so the second time ilikuwa when?
No, that was 2000. The same. No, the following year.
Yeah.
Following year tulikuwa tumetoka wapi? Ruaka. Same. Sa umse mwenye tulikuwa tumeexchange na yeye njumu.
Yeah. Sa mlikuwa na yeye?
So ya saa tuko na yeye.
Shit.
Tulikuwa tumetoka kuonyesha some ladies some good time. So yeye alikuwa anataka company.
Yeah.
Kanichukua tukaishia, tukarudi around 7 p.m. Nakumbuka yeye alikuwa na this Samsung, was it Samsung J7?
Yeah.
Hiyo time ilikuwa imetokea. Mi nilikuwa na Kanoki 1100, polyphonic ringtones. So, kitembea yeye kona, unajua kitambo Kenyans walikuwa juu msee phone yake iko na earphones, mnatembea na yeye na ana blast music, yani it was a cool thing.
Yeah. Yeah.
Mi najaribu kumwambia, hapo mbele naona raya na ziondoki kwa barabara.
Yeah.
By that time ukiona tu mtu ako nini lane yako na asongi, yeah, basa yeye alikuwa busy ana blast, ana test hizo headphones, 'cause hata headphones zimeanza, hiyo time walikuwa wameanza kumake at least clearer ones.
Yeah, unajua ni kubaya. Yeah.
Nilicheki tu tumeshikwa mashati. Kwa nakumbuka yeye ziling'olewa from the face hivi.
Yeah.
Sasa mlikuwa na torch bare papa kamba to kneel down.
Yeah. Acha ujinga.
Kamba kama mko na mbio kushinda risasi, amkeni mwende.
Oh, damn.
So wakatuperemba, but hao walikuwa makarao then.
Yeah, oh, yeah.
Yeah, hao walikuwa makarao. I think there's another town called Kibiko ukipita kwetu. So I think ni hizo mapatrol. Ati ya ndio so alisema ati sisi ndo si ndio uibia watu masimu hii area na around 7:30.
Also yes. Yeah.
So unajua akishawa frame hivo.
Yeah, inakuwa ni tricky.
So tuka kneel down, alafu tukapelekwa kwa kashamba ka mahindi. Alafu wengine walikuwa na tujoin tu.
Oh. Yeah.
So alafu najua nawambia, "We, jaribu mtoke hapo." Alafu ujuangi wameishia.
Damn.
So nile mnakaa hapo mnaona, ah, sahi I think 1 hour imeisha, eh.
Yeah, lazima like yo nili self preservation waga
Ndio mnatokea.
high sana. We all talk shit, tunafikiria z, but when push comes to shove jo inakuwaga.
But the following morning, ah, that was funny. The following morning nilikuwa police station nikiandikisha statement zile vitu nilipoteza. You guy, nilipoteza hadi MacBook.
Exaggerated. Yeah.
I thought this was the opportunity for wealth.
Yeah, to just talk shit.
Yeah, sijui what, whatever. Yeah. But siku hizi it's safe. Yeah, it's safe because sijai kuja hapa na black eye ama hujaisikia stories zozote 'cause yeah.
Ndio nafikiria jo siku hizi ni safe kiasi jo.
Hiyo time hata baro ikuwa tarmac. Yeah.
Alafu nini jo, kuna mse aitwa Digzy. Digzy unamkumbuka jo from back in the days?
Dixie?
Digzy msanii. So Digzy anasema mi nilifika kejani nikiwa mavitu, nikadoze kwa bedroom, nilisahau kufunga mlango asubuhi kuamka kwa sitting room napata nyumba iko vacant.
Uh-huh. Uh-huh.
Ati hao manyani walibeba mpaka sufuria yangu iko na mchele. Shit.
Yeah.
Alafu Maina wa Wimura anasema Spotify ilikuwa na mix up ya episodes.
Uh-huh.
Episodes gani? Hiza jo buda jo. Alafu kwanza, talking of Spotify, pia tuko available on Boomplay. Boomplay pays us, sindio? Spotify doesn't. So kama unaweza tusikiza through Boomplay, tafadhali tusikize through Boomplay instead of Spotify, sindio? Yeah, so Boomplay inatuchotea. So yes, Iko Nini Podcast available on Boomplay. Yeah, tunataka kuona Boomplay mkianza kusikiza more on Boomplay, what we'll do is zitakuwa zikipremiere basically Boomplay na Facebook, na YouTube maybe the same day, yeah, maybe a few hours later, 'cause pia YouTube tunataka utuangalie kidogo tufurahi.
Yeah, man. Yeah.
Yeah, so ni hivyo, like Iko Nini available on Boomplay.
Yeah.